Yes, mtazamaji wa Nteze Media, karibu tena leo tarehe 24 ya mwezi wa tatu mwaka 2025. Siku nzuri kabisa, siku bora na siku njema ambayo watu wengi wameamka bora kabisa kuelekea shughuli zao za kawaida, siku za kazi ya siku ya leo Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis mpaka Ijumaa. Kitu kizuri ambacho leo nimekileta ni kuhusiana na sajili kuelekea dirisha kubwa la usajili hapa nchini Tanzania, Ligi Kuu Bara 2025 2026, ambapo litafunguliwa inshallah mwezi wa sita mwaka huu, mwaka 2025, baada ya Ligi Kuu Bara kutamatika tarehe 25 ya mwezi wa tano mwaka 2025. Kwa kitu kizuri ambacho watu wengi na mapenzi mashabiki Simba wanatamani kusikia kuhusiana wachezaji wao ambao wako mbioni kuondoka kutoka kwenye klabu hiyo ya Simba Sports Club. Kuna baadhi ya wachezaji ambao wamebakiza mikataba yao kwenye miezi michache, miongoni mwao ni Mohamed Hussein Zimbwe kabakiza miezi mitano, Che Malone Fondoh kabakiza miezi mitano, na Shomari Kapombe kabakiza miezi mitano, Aishi Manula kabakiza miezi michache kabisa kumaliza mkataba wake, na ndio maana mwishoni mwa Ligi Kuu Bara 2024 2025 huenda akasepa pale Unyamani akatimkia timu nyingine ambayo itahitaji huduma yake. Nikikukumbusha kwenye dirisha dogo la usajili 2024 2025 kuna timu zilitajwa kama Singida Black Stars kutoka pale mkoani Singida, Azam FC zilitajwa kumhitaji mchezaji wao huyo Aishi Manula. Nini kitafanyika kama swap deal kwa timu zote mbili? Kwa upande wa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, yeye kabakiza miezi mitano, na pia kuna timu kadhaa ambazo zinatajwa kutoka barani Afrika kama Kaizer Chiefs ya pale nchini Afrika Kusini na timu ya Al Ahli Tripoli pale nchini Libya zinatajwa kumhitaji mtaalam Zimbwe Junior Mohamed Hussein, the captain wa Simba Sports. Lakini kwa upande wa Che Malone Fondoh, nini kitafanyika na uongozi wa mnyama Simba Sports kuhusiana na hili deal la Che Malone Fondoh kuondoka mwishoni mwa msimu 2024 2025? Tusubiri tuone kitu gani kitajiri, na kupitia Nteze Media nje ya box talk nzuri nzuri yote ya sajili za dirisha kubwa 2025 2026 kupitia uongozi wa Simba, msemaji wao Ahmed Ally huenda akawa wazi na pia wakaweka vitu vyote kuwa wazi kabisa, na hii Nteze Media itakuwa na wewe muda wote kukupa habari ambazo zinajiri kwenye hilo sakata la sajili za wachezaji wa Simba Sports ambao hawa wanatajwa wanasema kuondoka kwenye kikosi cha Simba, lakini mpaka sasa bado kuna mazungumzo ya wachezaji hao pamoja na timu ili kuboresha staki zao ili mambo yazidi kuwa sawa kabisa. Na nje ya box Nteze Media itakuwa na wewe muda wote kukupa habari nzuri ambazo zinafanya vizuri hapa nchini Tanzania. Hii ni Nje ya Box,